Tazame mja mwema Abdullah ibn Amir at-Tamimi. Abdullah ibn Amir at-Tamimi rahimahullah alikuwa ni mgonjwa, anaumwa. Fasamia adhanu salat al-maghrib, fasamia adhan salat al-maghrib, akasikia adhana ya salat al-maghrib, hayya ala salah, hayya ala salah. Akiwa ni mgonjwa akawaambia wanawe, ahmiluni ila almasjid, naomba mnibebe mnipeleke msikitini. Watoto wanamwambia, kaifa dhalika, yawezekanaje hivyo baba yetu mpendwa? Wa anta alilu, wewe ni mgonjwa baba, wawezaje kwenda kutekeleza ibada hapo ulipo wataka kusaidiwa? Awambia, ajibu dai Allah, itikieni wito wa Allah. Huyu aliyetuita kwenda kutekeleza hii ibada si yule aliyoadhini, badala yake yeye ametekeleza waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, ametekeleza amri hii ya Allah. Mimi na wajibu wa kuitika wito huu alioniita Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa vyovyote vile, naomba munibebe munipeleke msikitini. Abdullah ibn Amir at-Tamimi anapelekwa msikitini kutekeleza ibada, anafikishwa pale, anaidiriki sala ile, salatu jamaa. Wallahi huwezi ukaamini lililotokea katika maisha yale. Fa adraka rakaa al-ula wa lam yudrik ath-thaniya, rakaa ya kwanza alimaliza vizuri, rakaa ya pili malakul mauti aliweza kumwita, alifariki akiwa anatekeleza ibada ya sala. Mara zote tunaambiwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala bi husni al-khatima, mwisho mema. Mja huyu anafariki katika kutekeleza ibada ya sala. Mwaonaje mja huyu angekuwa amefia nyumbani kwake akiwa salati jamaa imempita na mengineyo yametokea? Tunapoingilia na kutazama maisha yetu, tuhusishe kuitafakari nafsi yetu baina yetu na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo huyu huyu ana kisa kingine mashuhuri, singependa kurefusha muda, nimguse mja mwema mwingine, Abu Muallaq al-Ansari rahimahullah. Abu Muallaq al-Ansari ni mmoja katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo alikuwa ni mfanya biashara mkubwa katika wakati ule, akichukua biashara za watu huuza na za kwake mwenyewe husambaza biashara katika maeneo mbalimbali. Siku moja arejea katika shughuli zake za kibiashara, anakutana na jambazi, anataka kumchukulia mali zake na kutaka kumuua. Amuuliza, una lipi ambalo unalohitajia kwangu? Unahitajia mali zangu nikupatie? Anasema, mali hiyo ni haki yangu, wala usifikirie, mimi nitaichukua tu, lakini inni qatiluka, leo mimi nakuua wewe. Kwa nini anayafanya haya? Anajua ninapomchukulia mali yake ni mtu anayeniona kwa macho yangu, nikimwacha hivi hivi bila kumuua, sitafuta ushahidi mbele yangu, mbele ya jamii, aweza kwa lolote kunichukulia hatua. Hivyo nitachukua mali yako na wewe nitakuua na kukupoteza maisha yako. Abu Muallaq al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu amwambia, kwa lipi nililokukosea ndugu yangu? Anamwambia, wewe usiniulize jambo hilo, hauna lolote zaidi ya kwamba leo ndio mwisho wa maisha yako na mali zako nimechukua. Subhanallah. Abu Muallaq al-Ansari anamwambia, waonaje ukanipa angalau dakika kadhaa, angalau nimwelekee Mola wangu kwa yale niliyomkosea Allah aweze kunisamehe madhambi yangu. Anamwambia, hebu tekeleza unalotaka. Fasalla arba'a rak'atin, alipata rakaa zake nne mbili, akamwomba Allah subhana addu'a almashhura, ya wadud ya dhal arshi almajid ya fa'al lima yurid Allahumma as'aluka subhanallah bi'izzika wa bimulkika alladhi la yudam wa binurika alladhi la yuram an takfini bihadha al-lism.
Allahumma aghithni ya mughith. Ni dua mashuhuri aliloliomba akiwa ndani ya sijda yake ya mwisho, akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya dhal arshi almajid, ya wadud bi'izzika alladhi la yura. Subhanallah, wallahi anatoa salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Fa idha huwa birajulin amama, anatoa salamu mbele yake, anamkuta mtu mwingine yupo mbele yake akiwa na silaha kubwa. Anakumbuka nyuma yake kuna maadui wanataka kumuua na wanataka kumchukulia mali zake. Mbele yake tena amemwomba Allah subhana amkomoe na shari ya huyu jambazi. Hatimaye pia anamwona mbele yake kuna adui mwingine, kumbe ni malaika wa Allah subhana ambaye alimwomba ridhaa Allah, naomba nikamnusuru mja wako ambaye anadhalilika hivi sasa. Anateremka malaika wa Allah katika ardhi ile kumnusuru mja wake. Anatoa salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah. Anamuona huyu mja wa Allah yupo mbele yake, amuuliza wewe ni nani? Anamwambia mimi ni malaika wa Allah, nimemwomba Allah ili aweze kuniruhusu kuja kukutetea mja wake subhanahu. Anageuka nyuma, amtazama yule jambazi, fa idha huwa bihatfi anfi, tayari ameshafariki na tayari ulimwengu ashapoteza. Ni lipi limemkomboa baina yake na huyu adui? Ni ile maiyatullah, alikuwa karibu na Allah mpaka hatua zake za mwisho anamuomba, anamwambia ya dhal arshi majid, ya wadud as'aluka bi'izzika alladhi la yuram wa binurika alladhi malaa arkana al'arshi allahumma aghithni ya mughith. Akiwa katika sijda yake anamwomba Allah subhanahu. Wewe na mimi pale ambapo yanapotukuta majanga, ni lipi utamwomba Allah hali ya kuwa sala zako zenyewe unasali utakavyo, watoto wako wameharibikiwa, wanaishi watakavyo, hawamjui Allah wala Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin.